Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa. Na una subscribe vipi? Unabonyeza button na neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Basi ukibonyeza na yenyewe utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update yoyote ambayo sisi tutakuwa tunaitoa kila wakati. Sasa kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi kinazungumziwa mitandaoni ni kwamba Rayvanny Vanny Boy baada ya kupotea kwa muda mrefu watu wengi wakajawa na tetesi mbalimbali kwamba inawezekana jamaa anataka kujitoa katika record label ya WCB, lakini baadaye uvumi huo ukaja ukaisha baada ya kuonekana kwenye ngoma ya karantini.
Sana. Ya kabisa.
Wengine wakasema wewe msishtuke sana, Rayvanny kuonekana kule, hiyo ngoma ilirekodiwa zamani. Unaona eh?
Ya maneno ya watu.
Kwa maneno ya watu, yani mtu akosi sababu. Yani mtu akosi sababu, hataki kushindwa.
Na nimsikia MC Pilipili alikuwa anahojiwa asema, "Uona unasikiaje uvumi wa nani Rayvanny kujiondoa WCB?" Akasema mimi sina uhakika kama kaondoka, lakini endapo ataondoka WCB Rayvanny atakuwa amefanya kitu cha maana sana.
Kutoka pale.
Kutoka pale MC Pilipili anasema, yeye anadai kwamba unajua yule ameshakuwa, haitakiwa aendelee kuwa chini ya mtu.
Kwa sababu gani? Kweli eh?
Unaona, alisema kwamba kama sina uhakika kama akaondoka, lakini kama ataondoka mimi nitampongeza sana kwa sababu ameshakuwa, inabidi naye ajitengenezee au na branchi zake mwenyewe, sio kuendelea kuwa chini ya mtu.
Okay. Ni sawa sana Professor Jay aliweza pia kuhojiwa na kuweza kusema kwamba wanaosema Harmonize Kabugi kujitoa katika record label ya WCB basi watakuwa wamekosea sana, na mtu kujitoa sio kwamba eti hivi labda ni dharau, labda si ni vibaya, sijui ni nini, hapana. Ni kwamba mtu kujitoa anatanua wigo wa kuongeza vijana wengine kwenye industry. Sasa ukiachana na huo uvumi, hayo maneno maneno ambayo yalikuwa yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Rayvanny Vanny Boy baada tu ya kutoa wimbo wao huo wa karantini, jamaa fulani hivi sasa hivi ameweza kuibuka na kusema kwamba, yani huyu Rayvanny huyu ameweza kuibuka na posti nyingine kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo tunafahamu kwamba aliposti posti moja tu hii ambayo inaonyesha yuko motoni na nini, ndio posti ya kwanza kabisa baada ya kufuta picha zake zote. Sasa hivi ameposti tena picha nyingine ambayo inaonyesha yuko yeye pamoja na watu baadhi wako nyuma yake kama ambavyo tunaona, na kuandika kwamba new burger on the way, new burger on the way. Anasema kwamba big song 2020 is coming, trust me. Unaona eh? Ukiangalia hapa ni kwamba jamaa anatuhakikishia mashabiki bonge la pini linakuja
Kwamba ni bonge la ngoma linakuja mwaka 2020 tena soon linakuja,
soon. Anasema trust me,
itakuwa ni hatari sana. Alafu unajua hapa ni shuti moja ambao amechukua, maana kwa nyuma kuna wapo location kabisa hapa kwa mbele, kwa mbele alafu nyuma kuna watu wengi sana.
itavunja rekodi. Kama vile location ya
Kwa hiyo ni kama vile tufananishe ile ilivyokuwa ngoma ya Diamond ile ya Kanyaga, ile mamtu amekaa kwa nyuma mengi sana.
yeah. Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo inaonekana hivyo kwa nyuma ana watu wengi sana, alafu yeye yupo kwa mbele ndio inaonekana front, ile front size imekuwa kubwa sana kwake.
Yeah.
Yeah.
Na huyu hapa hivi naona watu ni wengi sana ambao wamecomment hapa hivi chini na by the way asa Rayvanny mbona anachanganya? Kuna wimbo fulani hivi ambao aliuvujisha, ulikuwa ni ule wa remix ya Oliver Mtukudzi, au sio?
Yeah. Oli, yeah, Oliver Mtukudzi. Yeah.
Ambapo alikuwa amefanya yeye pamoja na yule Jah Prayzah.
Na Jah Prayzah.
Lakini baadaye sasa ndo hivi tena anatusanua kwamba kuna ngoma nyingine tena inakuja. Je, labda ndo huo au mwingine, lakini bado hajatusanua na inawezekana ndo huo kwa sababu hakuna tena ngoma nyingine ambayo Rayvanny ameshaivujisha.
Yeah. Unajua wasanii bana huwa wanakuwaga na nyimbo nyingi.
Kweli.
Wanakuwaga na nyimbo nyingi ashatunga. Unajua hizo kama msanii anatunga wimbo moja, halafu kaishiwa, tena utoe huo hapo subiri tena aanze kutunga nyingine, umeona? Ndio maana hata Harmonize juzi kasema kwamba hivi anaweza kaachia nyimbo mbili mbili kwa sababu ana nyimbo nyingi sana, umeona?
Okay.
Kwa hata Diamond mwenyewe anasemaga hivyo kwamba mimi na ngoma nyingi sana, nikiamua kuachia naachia kweli, umeona?
Kweli.
Kwa maana yake hapa sio kwamba anaweza kuwa ni ile ya Jah Prayzah na Rayvanny ni ngoma nyingine tena.
Okay.
Afu tena hapa tena mbona anasema kwamba inakuja biggest, kwa maana yake ni ngoma nyingine tena.
Ni biggest song. Okay.
Kwa hiyo anaweza katoa hata video mbili wakati mmoja.
Okay.
Yeah.
Naona hapa watu ni wengi ambao wamecomment. Wa kwanza ni Bahati Kenya. Huyu anasema kwamba chui umejificha wapi, mbugani au? Rayvanny akaja akamwambia kwamba mtoto wa Diana. Unajua wengi aga wanapenda kumuita huyu jamaa mtoto wa Diana kutokana na vituko ambavyo aga anavifanya yeye pamoja na mke wake huko YouTube, au sio?
Ndio Diana. Okay.
Sasa kikubwa ni kwamba mbona sioni Wasafi hapa?
Wasafi wakimsupport kwamba comment vitu kama vile.
Amna Lavalava, amna Queen Darleen, Esma, Diamond mwenyewe, Babu Tale, hata manager.
Ya, unajua hapo ndo kidogo sometimes ndo ya kweli. Lakini huwa tunaamini kwamba siku zote hawa watu sawa huwa wapo pamoja. Hata akitoa mtu akitoa posti kuna like zinakuwa zinaonekana kwamba hii imelaikiwa na nani, imelaikiwa labda na Sallam SK, lakini kwa hapa hivi hazionekani bana.
Hazionekani, yani hakuna likes wala hakuna comment.
Umeona comment za hawa kutoka WCB. Sasa ndo watu maswali yakaja, tunawaletea issue ya ngoma ya Rayvanny, lakini tena kuna kitu kingine tena kimezuka baada ya posti, yani wale posti ambayo tulikuwa tunategemea SK labda ata like, Babu Tale ata like, labda akina Rayvanny, wakina nani,
Ya, kwa kwamba kulike ni issue ndogo tu, mtu kupita na kubonyeza basi.
ya kulike kwa msema kweli ngoma tunaisubiria.
Kama ukikosa muda wa kucomment, una like hata unatembea, lakini
Ya tuna like afu tunatembea. Sasa watu wanakuja kujiuliza mbona sasa hatuoni hata like za watu wengine, umeona za hawa WCB kuna tatizo gani? Kwa huenda sasa chini chini zikawa zina ukweli bana. Au unasemaje?
kweli kwa sababu wasingepotea, ina maana hata wakina Lavalava, Mbosso walikuwa wanataniana hivyo na akina Rayvanny, Zuchu, Babu Tale, manager.
Akina Mbosso, Queen Darleen, Zuchu, unaona? Unajua mara nyingi sana huwa mtu yeyote WCB akiposti kwamba na ngoma mpya, wana like watu wengi sana kwamba tunaisubiri, tunaisubiri, achie hicho kitu, achie kitu kama
Yeah. Hata sio kulike, kucomment yani.
na comment, yes, vitu kama vile.
Comment kabisa.
Sasa yeye katoa amealert kwamba anatoa ngoma mpya, lakini hapo tunamuona hatuoni comment za wa WCB. Wote tunaona hapa ni watu wengine kabisa. Tunaona Bahati kutoka Kenya, msanii huyu ndo comment, wengine ni mashabiki tu.
Wengine basi, wengine mashabiki.
Sasa hapo ndo maswali yanakuwa mengi. Je, kajitoa kweli au kuna ugomvi na WCB? Unaona vitu kama hivyo.
Ndio maana watu wanasema kwamba lisemwaro lipo na kama alipo lipo njiani laja,
Lipo na kama lipo njiani. Kwa huenda jamaa toka ameshajiondoa au kuna za chini chini ambazo hatujui. Unajua hawapo sawa na WCB.
au hawapo sawa.
Huenda kuna vitu kuna
Unawezekana mtu akawa hayupo sawa na record label yake au anataka kujiondoa, yani yote yanawezekana.
yote inawezekana.
Ya, au tu anatafuta attention ya watu kwamba jamani, msipite kule kulike, kucomment wala kufanyaje, chuneni kabisa.
Sasa hamna, it makes sense lakini.
E bwana, kwa hiyo ndo hivyo bwana. Hebu ngoja tukusogezee comment mbalimbali ambazo watu hapa naona wamecomment. Naona kama huyu hapa anasema kwamba waliomsubiri Rayvanny tujuane hapa. Naona mwingine hapa anasema kwamba naona hashtag za moto hapa kama zote. Kuna mwingine anasema Vanny Boy, Vanny Boy chui kama chui. Unamjua Vanny Boy wewe? Naona hapa I say comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba kuna msanii kuna mwingine akasema kwamba karibu, tumekumisi sana. Kuna mwingine akasema kwamba noma sana. Kuna mwingine akasema Vanny Boy. Hizo comment za watu hapa ni nyingi mno, nyingi sana. Kuna anasema bro, tunakusubiri ngoma, kimya sana kwa muda mrefu. Wanasubiri ngoma, au sio?
Yeah.
Kwamba jamaa kakaa kimya kwa muda mrefu sana, au sio? E bwana, comment ni nyingi ambazo watu wanaonekana design kama wanamsubiri Rayvanny Vanny Boy.
Wana hamu na msanii wao.
Kweli.
Ya, wanataka washushie. Unajua bana ngoma zake zile alizotoa hizi zimekimbiza sana hii.
Kweli.
Ukiangalia Amo, Mama, vitu yani ngoma zimetembea sana kwa maana yake mashabiki zake wamemiss tena kitu kingine.
Kweli.
Alafu ukiangalia hapa cover tu hii hapa juu inaonekana ni bonge la ngoma inakuja kwa kasi.
Yeah.
Bonge la ngoma inakuja, bonge la video. Kwa hiyo tuisubiri kwa hamu mashabiki wa Rayvanny, Vanny Boy anakuja na kitu kipya. Tumsupport, tuendelee kuisubiri ngoma yake hii.
Kweli kabisa. E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo bwana Adele. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.